Karibu tena mtazamaji, unatazama Jukwaa la KTN na tunaingia katika sehemu yetu ya ubunifu. Kama nilivyokutajia awali, tuko na wanafunzi hapa wa shule ya upili ya Alliance. Tuko na Clifford Gale ambaye amebuni ile app ambayo inajulikana kama Saika. Ile itakuwa inakutoa wewe sonono na msongo wa mawazo pale mwisho pale. Alafu karibu nami hapa ni Eddie Ogola ambaye vile vile amebuni app yake ambayo inajulikana kama Tunzwa. Itakuwa inawakumbusha wazazi na watoto kwenda kliniki siku zao zikifika. Mwalimu wao yuko hapa, Walter Mbiro, karibu sana kwa kuwaleta wanafunzi hawa. Moja kwa moja tu tuanze nawe Clifford, ha? Hebu tueleze tu kwa maelezo kwa kifupi tu hii app yako inayoitwa Saika uliibuni namna gani? Ni kitu kipi kilikusukuma kuibuni?
Naam, kitu ambacho kilinisukuma kubuni Saika ni ile stress, ile msonono wa mawazo ambayo watu hupitia. Duniani kila mtu lazima apitie stress. Maybe stress inaweza kuwa caused na pengine mtu ambaye anaenda kazi, anataka kulipia watoto wake fees lakini hawezi, na mnaona, ama kuna addiction, kuna ile peer pressure. Sasa hizi vitu zote zinasababisha stress. Na sasa kitu moja unapata kwa
Naam, shikilia hapo hapo tu kidogo, nitarudi kwako kidogo, acha tusikie pia Eddie Ogola.
Naam.
Eddie, app yako inaitwa Tunza, ni ya aina gani?
Naam. Naam.
Mtu anafaa kuwa na mtandao, awe na pengine kipakatalishi, inaweza kuwa kwenye simu, simu aina gani? Tueleze kwa kifupi na pia msukumo wako kuweza kubuni app hii ya Tunzwa.
Naam, Tunzwa ni programu ya mtandao itakayotumika katika hospitali. Kwa hivyo, tutahitaji tu wazazi wajisajilishe ama wasajilishe watoto wao, na wanapowasajilisha watakuwa wanapata arafa za kuwakumbusha siku za chanjo za watoto wao. Kitu kilichonihamasisha ni kuwa kuna idadi iliyo juu ya watoto changa wanaokufa kutokana na magonjwa yanayoweza kutofanyika. Kwa mfano, kama ni surua, measles, kumekuwa na mkurupuko wa surua katika hata nchi zilizoendelea katika Marekani, kwa mfano kwa wiki iliyopita. Kwa hivyo hivi ni visa tunaweza katiza, na huu ndo ulinisukuma katika kutengeneza Tunzwa. Naam.
Kwa hivyo Tunzwa ni nini? Tunzwa iko na nini? Tunzwa iko vipi? Mtu anatazama pale haelewi huyu jamaa anazungumzia nini huyu.
Naam. Naam. Tunzwa inadhamiria kuwakumbusha wazazi siku za kuwapeleka watoto wao chanjo. Kutokana na takwimu zilizofanywa katika kwa mfano na Shirika la Afya la Dunia WHO, zaidi ya milioni 2 ya vifo inatokana kwa mfano kwa watu kutoelewa kwa mfano maana ya umuhimu wa chanjo. Kwa mfano Jews wanakufa sana kwa sababu wanaaminia kuwa ni Mungu peke yake ndo anafaa kutibu. Sasa hii inaitwa information vacuum katika lugha ya Kimombo, hawaelewi. Na kwa hivyo tukitumia arafa kuwafanya waelewe, tutawafanya waendee chanjo, na hivyo tutakuwa tumeboresha maisha zao, na hivyo basi watakuwa wametunzwa. Naam.
Kwa hivyo mtu anaipataje, anaitumiaje? Mzazi kwa mfano hivi mueleze.
Naam. So, ni programu ya mtandao inatumika katika hospitali. Kwa mfano mtu akijifungua katika hospitali atakuwa amesajiliwa. Anaposajiliwa, arafa zitakuwa zinatumwa kwa simu yake. Hapa tunahitaji tu simu tamba, si simu ya kisasa, kwani walengwa hawana simu hizo. So simu ya kawaida.
Kwa hivyo simu ya kawaida ile kwa lugha mtaani inaitwa kabambe.
Naam, naam.
Tunatumia ile kabambe, bora nimepeana nini sasa kwako ndo niweze kupata ujumbe, namba ya simu ama nahitajika nini na nini?
Naam. Naam. Namba ya simu na jina.
Aha.
Hiyo tu ndio inahitajika.
Naam.
Baada ya hapo utakuwa unapata arafa. Kuna uwezekano kuwa unaweza pata arafa na bado usikuje. Na kutokana na hii, serikali ilianzisha mkakati unaitwa community strategy, ambapo wahudumu wa afya wanatolewa kutoka katika jamii, na wanajamii hawa wanasaidia jamii fulani katika kuboresha afya ya hapo. Kwa mfano, mhudumu wa afya wa jamii fulani anajua wazazi wapya, yani walio na watoto wachanga, wanajua watu gani wako na ugonjwa wa ukimwi, na hivyo watakuwa wanawasaidia. Kama ni chanjo, watakuwa wanawapelekea.
Naam. Safi, shikilia hapo hapo. Na vijana wanaeleza vizuri masuala ya teknolojia.
Naam.
Hawa ndio walihitajika nafikiri kuchukuliwa kueleza watu mambo ya huduma namba, wanalialia au ni nini. Angalia hawa vijana ambao ni wana teknolojia wakiwa kidato cha nne wanakuelezea kwa ufasaha mpaka unaelewa kinachoendelea. Tutakuwa tunaonyesha pale katika simu yangu namna gani, ijapo sina mtoto wa kupeleka kliniki, lakini iwapo ningekuwa naye itakuwa namna gani. Lakini Clifford, labda turudi kwako, wewe tueleze sasa Saika, manake yako ndo iko na kivangaito, iko na ujanja mwingi ndani yake. Yaani mimi niko na sonono, msongo wa mawazo, lakini natumia simu yangu, natumia kidubwasha saa yangu niweze kupata ushauri na saha namna gani?
Na sasa hivi ndio ambavyo Saika inafanya. Unajua mtu akiwa stressed hataki.
Na mwelekezi wangu ananiambia kidogo mikrofoni yako iko na tatizo kidogo, kwa hivyo wacha tuendelee, na tumlete mwalimu kidogo hapa kabla ya kupata maonyesho pale. Mwalimu, hebu tueleze kuhusiana na vijana hawa, ni hawa peke yao ama kuna wengine pale? Kuna vitu gani vingine ambavyo vilisukuma mpaka pengine ukawaongoza katika kubuni programu kama hizi?
Asante sana kwa swali. Katika shule ya Alliance hatuangalii tu masuala ya masomo ya kupita mtihani wa kitaifa peke yake, ile hali pia kile ambacho kinafaa kuleta suluhisho katika dunia hii kwa kila hali na mali. Jamii na shule lazima ziambatane. Hao wanafunzi wote ambao wanapitia tumewapatia what we call compulsory studies. Mambo ya tarakilishi darasa la kidato cha kwanza na cha pili. Lakini katika halo tuko na kikundi ambacho tunaita ICT Club. Na hili ni kundi ambalo wale ambao wameonyesha kupendezwa na mambo ya kompyuta tunawaleta pamoja, tunawafunza zaidi, tunawa expose to mali nyingi sana za mambo ya kompyuta. Na mara nyingi wao wanahitaji vitu nyingi sana. Ukiangalia kama Clifford kwa mfano, kuna vitu nyingi anahitaji. Umeona hiyo saa amejaribu amekuonyesha hapo tukiingia, ni vitu ziko na dhamana sana.
Naam.
Lakini katika ile kuwasaidia administration ambayo ni shule huwa inasaidia kabisa kuonyesha kwamba badala si masomo peke yake, bali pia vitu ambavyo vinasaidia masomo kuambatana na jamii, ili mwanafunzi akitoka shule awe mtu wa maana katika jamii.
Naam, mwalimu, mmewasaidia vipi kwa mfano kama programu ya Tunzwa ya Edi, mmewasaidiaje labda kuibuni, labda kuisajili na kuipeleka katika vitengo vya kutambulika?
Swali zuri sana kwa sababu hiyo ndio maneno tunafikia saizi. Bado hatujasajili programu yake, lakini Clifford tumesajili programu yake moja na Kenya Copyright Board, na tunatarajia kusajili pia hizi zingine ambazo zimeisha juzi. Hii si kitambo sana.
Naam.
Sisi kazi yetu ni kuwasaidia, kuwapatia mawaida, kuwapatia skills, hata mahali ya kutafuta hiyo information na kuwasaidia one by one.
Naam.
So kusajili tumesajili ya ule moja, ya huyu tunasajili pia, hata hiyo pia tutasajili kama zingine.
Kwa hivyo moja imesajiliwa, ile ya Saika ile.
Moja imesajiliwa, sio ya Saika, inaitwa Comfy.
Comfy. Kwa hivyo wako na nyingine inaitwa Comfy.
Yeah. Ako na ingine inaitwa Comfy.
Hizi ni mpya hizi.
Yeah. Hizi ni mpya hizi, zimekuja sasa.
Wacha tuzungumzie Saika. Si Saika hii ya hapa ukipita Mama Lucy hospitali hii ni programu hii mtazamaji, lakini inaitwa Saika. Tueleze sasa, mwelekezi wangu anaambia mikrofoni yako iko bomba.
Naam.
Saika kwa ujumla ulikuwa unatupatia inakwendaje, inafanya kazi namna gani?
Naam, sasa hivi ndio iko. Unajua mara nyingi mtu akiwa na sonono wa mawazo huwa hataki kuambia watu wengine kile ambacho anapitia. Unaona? Na pengine ukiwa na shida za ndoa ama shida popote pale, hutaki kumwambia mwingine kwa sababu maybe unaogopa atakuwa na mawazo mbaya kukuhusu ama anaweza kutenga. Unajua urafiki wa siku hizi haukuangi ule mkali sana kama ule wa kitambo. Mtu akiwa akisikia tu uko na shida ama ukiwa pengine mtu wako amefariki, hataki kujua hayo, na mnaona. Sasa hii nafasi ya huyu rafiki ama huyu mtu ambaye unaweza mwambia shida zako inakuwa inachukuliwa na sasa Saika. Saika ni app ambayo inatumia technology inayoitwa artificial intelligence.
Artificial intelligence.
Artificial intelligence. Naam. Sasa artificial intelligence kitu inayofanya, yani ni kama unafunza kompyuta ama unafunza kompyuta kuelewa binadamu. Unajua kompyuta inaelewa tu lugha inaitwa zeros and ones, binary. Lakini binadamu anazungumza natural language which is varying. Unaona, yani si rahisi kutambua. Lakini kompyuta ni 0 and 1. Hakuna siku itabadilika. Sasa unafunza kompyuta Kuelewa haya.
Naam.
Sasa Saika inatumia hii technology ambapo unaiongelesha, unaweza zungumza nayo, unaiambia shida zako, alafu inakupatia suluhisho kulingana na yale ambayo umesema. Kuna kitu inaitwa deep search analysis. Sasa itachukua yale ambayo umesema na ijaribu kutambua huyu mtu anamaanisha nini.
Aha.
Waona?
Kwa hivyo nafaa kuwa nitaipata vipi? Ni kidude nanunua, ni app na download naiweka kwenye simu yangu, inakuwaje ndio niweze kusaidika
Ni app una download kwa simu yako.
kwa simu yangu?
Naam.
Inapatikana wapi? Kwa Google Play Store ama iko kwa Android, iko kwa iPhone, iko wapi haswa?
Sahii wakati huu nimeihost kwa website yangu.
Aha.
Naam. Sasa mtu yoyote huko nje anaweza download. Naam.
Mtu anaipata vipi katika tovuti yako? Mtu anafika vipi pale? Anaipata bure? Kuna malipo atalipa ndo aweze kuitumia?
La. Si kuna browser, unaenda tu kwa browser yako, unaandika address yake. Kama address yangu ni gail.asoko.co.ke/blog. Na mnaweza ipata hapo.
Ehe. So nikiingia pale naipakua pale naiweka kwenye simu yangu.
Ni free.
Ulikuwa unajaribu kunipakulia hapo, sijui kama ishaingia kwenye simu yangu.
La, imekata kusajili.
Hebu mbona yakata?
Najua app lazima isajilishwe.
Eh? Mbona yakataa kujisajili tena hii?
Kata tu.
Aha, kulikoni? Niko na kila kitu hapa. Mwelekezi wangu Madheka anajaribu kuniambia kwamba sina data. Bando zipo. About Gail the app ndio hii inakuja hapa. Gail ya Gail, eh?
Naam.
About Gail the app. Lakini umejaribu kumalizia nakataa.
Naam. Okay, inakuwa downloaded but sasa
Wacha nionyeshe, ndio hii bado ndo hapo nilikuwa najaribu kuwekewa About Gail the app, kama unaweza kuona pale, mpige picha yangu ndio hiyo.
naam, hizo ndio screenshots zenyewe.
Hii nyekundu hii. Wacha tujaribu kupunguza pale. Kama inaweza onekana pale. Wacha tujaribu kuwekwa. Mimi nataka kushauriwa, nataka nizungumze na simu yangu inishauri.
Naam, aha.
Nitakuuliza maswali mawili matatu, lakini kwanza kabisa hebu tuone kabla kwenda pumzikoni, tuone hii ya kwako.
Naam.
Hii ni ya ujumbe mfupi ya kliniki na chanjo.
Naam.
Ukiwa utageuza kidogo labda hivi tarakilishi yako alafu nionyeshe.
Naam.
Aleta simu ya kwangu, manake nataka kupeana simu yangu, nambari yangu ya simu. Sasa mwalimu, hao vijana hao walisoma tarakilishi ama walisoma IT? Manake wana ujanja kweli kweli. Hao wanaweza kuvunja benki hawa.
Huyu kwanza ndio kiranja. Huyu ndio kiranja wangu.
Huyu hao wanaweza vunja benki waibe mabilioni, manake zile nambari wanaandika hapa.
Na nawapenda sana kwa kazi.
Hatari kweli kweli.
They are very safe.
Kwa hivyo hii ni app ya Tunzwa hii ya Eddie Ogola. Mwelekezi wangu ananiambia kwani hujui password yako nini?
Niko na shida ya data, kuna shida ya data kidogo.
Mtandao naona upo mimi pale.
Kuna shida ya data.
Connected.
Niangalie tena.
Itakuwa unpredictable sana wakati mwingine. Kompyuta inaweza kuwa unpredictable wakati mwingine.
Naam, naam, ni kweli.
Zikiwa kwa laptop hivi lakini.
Inkuja sasa.
Nangoja kidogo, na reload. Naam.
Kwa hivyo ni app gani zingine ambazo pengine mwalimu wakati anatengeneza pale ambazo zimeundwa na kwa sasa hivi pengine mmezipeleka nje zatumika?
Okay. Kwa saizi kwa wanafunzi nyingi ambazo wanafanya huwa wanafanya tunaziweka kwa competitions. Kwa mfano kama hii wiki ijayo Jumamosi, tumealika mashule kadhaa. I know M-Pesa Academy washasema kuna shule kadhaa zinakuja na hawa wanakuja kucompete kwa mambo ya kompyuta.
Ogola imefunguka?
Okay, go ahead.
Ishafunguka. Kwa hivyo nikupe nambari yangu.
Naam, sawa. Sasa
Aweka
Ndio msajili kwanza.
nikusajilishe Bwana Lo.
sasa mimi mtoto wangu lazima aje chanjo zote.
Ndio mtoto.
0733
Namba yako.
07 33 29.
33 29. Hizo mbili nitabana hizo. Jamaa anaweza pokea simu karibu zote hapa. Au sio?
Sasa
Siwezi.
nijisajilishe kama mtoto wako.
Kwa hivyo nimesajiliwa hapo.
Na mtoto wako anaitwa Eddie Ogola.
Bado kidogo tu.
Kwa hivyo ni mtoto wangu Anaitwa Eddie Ogola, sawa, mwandike hapo.
Ni mimi. Naam. Naam.
Ehe. Haya. Tayari ujumbe umekuja hapo, mambo gani huu? Inaitwa Africasting.
Naam.
Maanake ujumbe umekuja hapa. Sijui kama mpiga picha wangu utaweza kuona nimesajiliwa na tayari siku yangu ya kwenda clinic. Mambo gani haya tena haya?
Sema kwanza,
Ehe. Ehe. Nafikiri unauona ule ujumbe ule. Kuna kitu kinaonekana? Muona ujumbe ule?
too much brightness.
Siwezi kusoma pale Africasting, lakini kuna ujumbe pale ndani nitakusomea tu mtazamaji, hata kama huoni kwenye simu yako, kwenye runinga yako. Unasema habari yako Tunzwa inakufahamisha kwamba umejisajili nasi na kutoka sasa utakuwa unapata arafa zitakazokukumbusha chanjo. Asante kwa kuchukua hatua za kuhakikisha kwamba mwanao ana afya bora. To opt out of this free SMS, send stop to Africasting. Alafu nambari pale ni 20880. Hivyo ndo ujumbe ulivyo. Kwa hivyo ni huduma hii ya ujumbe mfupi ambayo kama anavyoelezea pale itakuwa inatumika. Tuchukue pumziko fupi kidogo, mwelekezi wangu kama ulivyonielekeza. Tukirudi watakuwa najibu maswali mawili matatu, namna gani unaweza ipata, iwapo iko na malipo yoyote, ni nani anaweza kuwahifadhi pale katika ule utandawazi na vitu kama vile ambavyo ungehitaji kuvijua kuhusiana na hizi programu zao mbili. Usiende mbali, ni sehemu ya ubunifu.